Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Vijana wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi MUHAS jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamesema Tanzania bado ina jukumu kubwa la kuhakikisha wanaenzi kwa vitendo na si kwa siku moja pekee yale yote ambayo baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere aliyafanya kipindi cha uhai wake. Rais wa serikali ya wanafunzi MUHAS Bwana Malko Bujiba amesema hayo wakati akielezea namna umoja wa wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali mkoani Dar es Salaam watakavyoshiriki katika mjadala kuhusu baba wa taifa, mjadala utakaofanyika katika nyumba ambayo aliwahi kuishi iliyopo Magomeni jijini Dar es Salaam.
Na hii kwetu sisi ni chachu sasa kama viongozi watarajiwa wa taifa hili kuweza kujua nini kifanyike, nini tukifanye, wajibu wetu kwa taifa letu ni ipi. Lakini pia maisha ambayo baba wa taifa aliyaishi kwa sisi tunaona kama ni uzalendo, ni maisha ya kizalendo. Kwa hiyo tunatumia fursa hiyo kujifunza na kurithi ule uzalendo ambao baba wa taifa alikuwa nao katika kuyaimarisha maisha ya Tanzania kwa ujumla. Lakini tunatumia fursa hiyo pia kutangaza kile kituo cha kihistoria ambako baba wa taifa aliwahi kuishi. Watu wengi hawakifahamu kile kituo. Kwa hiyo tunawaomba vijana wote, viongozi wa vijana mbalimbali waweze kufika pale na kujifunza mengi kuhusiana na baba wa taifa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wizara ya Sheria na Katiba nchini Tanzania imevishauri vituo vyote vya msaada wa kisheria kwa wanawake kwamba haki hasa ile ya kijinsia na afya ya uzazi isitafsiriwe katika kuzuia maendeleo, badala yake itafsiriwe katika kumsaidia mwananchi na serikali kwa ujumla. Akifungua kongamano la kitaifa la haki ya afya ya uzazi jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa sheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria nchini Bwana Justus Mulokos amesema licha ya vitendo vya utoaji mimba kuongezeka, lakini elimu zaidi inahitajika kwa wasichana ili kuzuia vitendo hivyo visiendelee.
Mheshimiwa Rais amekuwa anasisitiza kupitia kauli yake, kauli mbiu ya hapa kazi tu, kwamba tuliangalie hilo, kwamba nia yetu ni kwamba wanapoziangalia hizo haki, haki yoyote isitafsiriwe katika kuzuia maendeleo ya nchi. Hata kama kutakuwa na tatizo la kijamii, litatuliwe kwa maana ya kuendeleza, kuisogeza jamii mbele, kwa maana uchumi, siasa na mambo mengine ya kimaendeleo.
Kwa sababu hawa walio wengi sana ukiangalia ni wale wa mama wadogo wadogo, wasichana wadogo wadogo. Nadhani elimu ya kwanza kuhusu mienendo ya miili yao lazima itolewe kwa wingi sana. Nadhani fika mahali hata shuleni tusione aibu kuzungumza kwamba mtoto akifikia umri fulani wa kike hata wa kiume, kwa sababu tukisema watoto wa kike peke yake tunakuwa one sided, anayekuja kuwa force ni mtu mwingine. Kwa hiyo iwe tu ni elimu ya kuwaelimisha watoto wote kwamba ukifika umri fulani, ukifanya vitendo fulani yanaweza kutokea haya na haya. Sio uzuri wa kutoa mimba, hapana. Uzuri wa kutoa mimba sio uzuri, kwa sababu unaweza kuwa na maathari kubwa. Ni uzuri ni kuzuia kutokupata ile mimba.
Tukaja tukafanya huo utafiti na tukagundua kwamba kila mwaka mwanamke mmoja kati ya watano nchini Tanzania ana mahitaji yasiyofikiwa ya uzazi wa mpango. Lakini pia asilimia 60 ya wanawake wa Tanzania wenye matatizo ya utoaji mimba hawapati huduma ya matibabu yanayohitajika. Na zaidi ya hapo, kila mwaka wanawake wa Kitanzania 405,000 hutoa mimba, karibu wote kwa usiri, na asilimia 40 hupata matatizo ambayo hawapati matibabu. Na kila mwaka wanawake wa Kitanzania milioni 1 hupata mimba zisizotarajiwa na ambazo asilimia 39 huishia kwenye kutoa mimba.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini Tanzania imesema kuna tatizo la Watanzania wengi kutojua haki zao na hivyo kushindwa kuzidai na kuacha zikipotea au kuchukuliwa na wajanja wachache. Makamu mwenyekiti wa tume hiyo Bwana Idi Mapuri amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akielezea maadhimisho ya miaka 50 ya tume hiyo tangu kuanzishwa kwa tume ya kudumu ya uchunguzi TKU.
Kwa wananchi wenyewe kutokuelewa haki zao kiujumla. Maana mwananchi, mtu wa kwanza ambaye anatakiwa aelewe, mwananchi akijua haki yake basi kuidai ni rahisi. Naona? Sasa kwa hivyo changamoto kubwa ni kwa wananchi wenyewe. Kwa hivyo bado uelewa ni mdogo sana miongoni mwa wananchi wenyewe. Lakini pili kwa watendaji wenyewe ambao hawa wanatakiwa wasimamie haki za binadamu, Nao pia wakati mwingine wana uelewa mdogo. Tunagundua kwamba pia nako kuna uelewa mdogo, hawazijui vizuri, kwa hiyo utakuta utekelezaji kidogo unatetereka.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.